Na asante sana. Kipindi cha Dau la Elimu kipo hewani hivi leo tukiwa tunakujia moja kwa moja kutoka studio yetu hapa Nairobi. Na matumizi ya lugha ya Kiswahili nchini Kenya yanatambuliwa vyema kwenye katiba yetu. Hata hivyo, tungali tunatapatapa kuhusiana na matumizi ya lugha hii, hususan kanuni zake kwenye uandishi na uzungumzaji. Asilimia kubwa ya Wakenya hawazingatii ufasaha wa lugha hii. Shuleni mwalimu anasisitiza sarufi kama njia moja ya kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inapewa heshima zake kama lugha nyinginezo ulimwenguni. Ndiposa hii leo ninao wageni weledi na walimu wa lugha ya Kiswahili. Profesa Clara Momanyi ni mhadhiri wa Kiswahili katika chuo kikuu cha Catholic aliyebobea kwenye utafiti na ufundishaji wa lugha hii teule ya Kiswahili. Daktari Hamis Omar Babusa ni mhadhiri wa Kiswahili katika chuo kikuu cha Kenyatta. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Tuandamane hadi tamati katika kipindi hiki ambapo hii leo basi tuko katika studio ambapo vile vile nitakushirikisha moja kwa moja, ututumie ujumbe kwa nambari bila malipo 22155. Kabla hapo basi ningependa tutambulishe taarifa fulani hapa ambayo imeandaliwa na kijana mmoja anaitwa ili basi kutufungulia ukurasa wa mdahalo wetu hivi leo ni taarifa yake mwanahabari Willy Lusige ambaye anaongea kuhusu mkutano ulioandaliwa katika shule ya kimataifa ya Kitengela, kaunti ya Kajiado, ambapo walimu na wanafunzi walikongamana kufundishana mengi kuhusiana na matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Wapenzi na weledi wa lugha teule ya Kiswahili walipata fursa adimu ya kukongamana katika kaunti ya Kajiado ndani ya shule hii ya kimataifa ya Kitengela almaarufu Kitengela International School. Wanafunzi kutoka shule mbalimbali eneo hili wakaja pamoja chini ya wavuli wa shirika la Daraja Bora ambalo linawajumuisha baadhi ya walimu na wapenzi wa lugha ya Kiswahili. Lengo kuu likiwa ni kutoa uhamasisho kwa matumizi bora na uzingativu wa kanuni za lugha ya Afrika Mashariki. Kichocheo kikuu kikiwa ni utambulisho uliopo ndani ya katiba ya Kenya kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa na lugha rasmi.
Leo nimejifunza mambo mengi ambayo sikuwa najua, kwa mfano jinsi watu husahihisha insha katika mtihani wa kitaifa. Hivi basi tumefundishwa leo na nimeshukuru kwani ninajua nitakavyoandika insha wakati wa KCPE.
Tumekuja hapa KISC kufunzwa kwa kongamano la Kiswahili. Kitambo nilidhani mimi ni bingwa wa Kiswahili, lakini la hasha, sikujua. Hapa tumejifunza mambo mengi ya Kiswahili, insha, lugha. Katika lugha tumejua mambo mengi sana, katika sarufi.
Tumefanya mengi kama chemsha bongo, uandishi wa insha. Leo nimejifunza kuwa kuna aina nyingi, kuna jinsi ya kusahihisha insha.
Tumefanya hivi kwa sababu tunatambua kwamba katika taifa letu la Kenya kuna wasomi wengi sana ambao wamefaulu katika nyanja mbalimbali, lakini ili kuweza kuwasilisha ujumbe kwa wananchi wa Kenya inakuwa vigumu sana.
Chuo Kikuu cha Kikatoliki Afrika ya Mashariki.
Kisa na maana wengi wao wanataka kutumia lugha ya Kiingereza, na ukitazama vizuri sana utapata kwamba Wakenya wengi hawaielewi lugha hii.
Kidole cha lawama kinaelekezwa kwa wanasiasa ambao licha ya kuwa wanafahamu msimamo wa katiba kuhusiana na lugha hii, wao ndio wa kwanza kukiboronga Kiswahili na kukwepa kukizungumza kwa ufasaha katika majukwaa ya kisiasa.
Unapata hata wanasiasa wanakosa kuwasilisha ujumbe wao kwa sababu hawafahamu lugha ya Kiswahili. Na hata kanisani mambo ni hivyo hivyo. Nyimbo zetu zimeharibiwa kwa sababu unapata kile Kiswahili ambacho kinatumika katika kuimba nyimbo, ujumbe wenyewe haupatikani. Angalia nyimbo za Tanzania, wanapoimba utazifurahia.
Kasumba ya Wakenya kujieleza kwa kutumia lugha ya Kiingereza inaonekana kuchangia pakubwa katika kudorora kwa matumizi ya Kiswahili.
Which one of these that you have chosen?
Wahubiri kanisani wamejikita kwenye lugha ya Kiingereza. Wazazi hawaonekani kupenda kuwanunulia watoto wao vitabu au riwaya za Kiswahili. Hayo yote ni pigo kwa ukuaji wa lugha hii.
Kuwasaidia walimu kuwa na makali katika kufunza Kiswahili ili wainue hadhi ya taifa katika Kiswahili. Tukiwa na lugha ya Kiswahili katika taifa hili, ni lugha ambayo inaleta umoja, inaunganisha watu na inatuondolea ukabila katika dhana zetu, katika fikra zetu, ili tuwe na umoja wa kujenga taifa.
Wale Wakongo wa kule kijijini hawaelewi lugha ya Kiingereza. Ni vizuri tukipende Kiswahili na Kiswahili kitukuzwe.
Kinachosisitizwa ni Wakenya kutambua kwamba lugha ya Kiswahili ndiyo nguzo inayowaleta pamoja wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao tangu utawala wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, suala la ukabila halijawahi kuonekana katika nchi hiyo, licha ya kuwa taifa hilo lina makabila zaidi ya 100. Ukabila uliokithiri nchini ni kutokana na kutozingatiwa kwa matumizi ya lugha ya taifa. Hivyo basi utaifa wetu unajikita kwenye lugha zetu za asili, jambo ambalo limezidi kueneza chuki na uhasama baina ya Wakenya wanaopaswa kuwa jamii moja, taifa moja na familia moja.
Baba ni mzazi na papa samaki.
Sawa sawa.
Kiswahili kipewe nafasi yake nchini Kenya. Willy Lusige, KTN News.
Taarifa mufti sana kutoka kwa ndugu kijana barubaru Willy Lusige ambaye ametuchambulia sana namna ambavyo Wakenya wanapuuza lugha hii ambayo ni lugha teule na vile vile lugha ambayo inatambulika katika katiba yetu nchini Kenya. Ndiposa basi ningependa kuchukua fursa hii kuwatambua rasmi wageni wangu ambao ni wageni muhimu sana katika kipindi hiki cha leo. Profesa Clara Momanyi, karibu sana kwenye kipindi cha Dau la Elimu.
Shukran, shukran sana.
Naam, alafu hicho chuo kikuu kinaitwaje kwa Kiswahili? Maanake huwa kina Catholic University of Eastern Africa, kinaitwaje kwa Kiswahili labda?
Chuo Kikuu cha Kikatoliki Afrika ya Mashariki.
Naam. Kwa hiyo ni Wakatoliki ndio wanasoma pale ama ni Wakenya wote ama?
Ni chuo ambacho kinajumuisha kila mtu, hata Wahindi wapo.
Ndio, ndio. Asante sana. Daktari Hamisi Omar Babusa, hebu nipe mpangilio wa majina yako.
Naam.
Huwa ni Hamisi Omar ama Babusa Omar?
Naam, Hamisi Omar Babusa.
Ah, kumbe sijakosea.
Hukukosea kabisa.
Karibu sana mwalimu. Naam, basi tuanze moja kwa moja mdahalo wetu.
Asante, shukrani. Naam.
Profesa. Kuna mambo ambayo huwa yanakukera sana wewe mwenyewe. Hata kuna siku ukanipigia simu uliposikia mwanahabari mmoja aliposema kwamba mifugo wamefariki. Ulikera ukasema kwamba mifugo hawafariki, mifugo wanakufa tu. Kwa hivyo
Mifugo hawafariki, binadamu hufariki.
naam. Ah.
Naam, mifugo hufa, manake binadamu anapofariki huwa anafarakana na ulimwengu huu, anaenda ng'ambo ya pili.
Naam.
Kwa hivyo anafarakana na ulimwengu huu. Lakini mnyama anapokufa amekufa tu, manake hana roho.
Haendi ulimwengu mwingine.
Sisi wanadamu tuna roho.
Asante mchango wako ndugu daktari.
Kweli profesa vile amesema, kwa sababu binadamu akiishi hapa ulimwenguni ana marafiki, ana shughuli, ana mashamba, ana mali, ana familia.
Naam.
Hasa akifa ndio pale usema amefariki, kwa sababu amefarakana na kila kitu, mali yake, kila kitu, anaenda peke yake. Sasa amefariki. Lakini mnyama, hata tukirejelea pia mandhari, kwa mfano muktadha wa kidini pia, kwa mfano dini ya Kiislamu, nasema tu siku ya mwisho wale wanyama Mungu atawaambia wawe mchanga wote, wakati wanadamu wanangoja kupewa hukumu yao, wanyama wataambiwa kweni mchanga.
Ndio. Ehe. Wanyama basi ndio hivyo.
Sasa kuna wanadamu ambao watatamani pia nao waambiwe wewe mchanga, kwa sababu ukiangalia ile adhabu inayokuja.
Wewe wanyama. Alafu kuna huu msemo kwamba heri kufa kuliko kufariki. Sasa mimi ushindwa kwamba unaposema kwamba heri mtu afe bila kufariki, sijui hapo huwa tunamaanisha nini?
Unajua, ukimtazama mnyama hana majukumu yale makubwa.
Msemo kama huo.
Yaani ye, kwa mfano sasa hivi usikie ng'ombe amechinjwa pale Kitengela, wewe utasikia nini? Utahisi nini? Sasa afadhali kufa, kwa sababu watu hawatakuwa na huzuni wala hakuna mtu.
Tamaa ya nyama. Ehe.
Lakini fikiria ukisikia binadamu sasa hivi, mwanadamu yote ameenda. Unaona, sasa afadhali kufa, kwa sababu kufa watu ni kifo tu, yani kile ambacho mtu hana roho, hana chochote, ameenda tu.
Haya basi, kando na hayo basi ningependa hii leo basi tuje katika mada hii ya leo ambapo matumizi ya lugha ya Kiswahili nchini Kenya, unakuta kwamba Kiswahili kinazungumzwa tu kwa asilimia kidogo tu. Vile vile ukienda katika majukwaa ya siasa unakuta watu wanaboronga Kiswahili tu. Namna ambavyo Kiswahili kinatumika, mtu yuko radhi azungumze Kiswahili kibovu kibovu tu bora ameeleweka, lakini Kiingereza mtu akizungumza kibovu watu wako makini sana kwamba this guy is speaking broken English. Profesa, unaonaje hali hiyo hapa nchini Kenya?
Nafikiri labda hapa turejelee swala la kihistoria.
Naam.
Swala la kihistoria na lugha na swala la mielekeo ya lugha katika nchi ya Kenya. Manake tangu ukoloni lugha ya Kiingereza ilichukuliwa kwamba ndio lugha ya kuwawezesha matajiri walioelimika, waliotaalamika kuwasiliana.
Aha.
Kwa hivyo pale ukijua Kiingereza nyakati hizo, basi wewe ni mtu ambaye umetaalamika, umestaarabika.
Kiswahili nacho kikaachiwa kama lugha ya maboi tu, lugha ya waramba vyungu,
Mhm.
Watumwa.
lugha ya kina mama ntilie, kikawa hakina thamani yoyote.
Mm.
Lakini ukiona Waafrika ama Wakenya wakizungumza Kiswahili hawajali kukiboronga, manake hakuna kile kinachowatia dukuduku kwamba hapa nimevunja lugha, hapa nimeharibu.
Mm. Mm.
Lakini Kiingereza wanakuwa makini zaidi kwa sababu ya hiyo mielekeo hasi walionayo kuhusu Kiingereza ama kuhusu Kiswahili.
Mhm. Aha. Naam. Aha. Ndugu Babusa, wewe pale unatangamana na wanafunzi wanaosomea Kiswahili pale katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Hebu tuelezee kwa mtazamo wako wanavyopokea hii lugha, na je, katika jamii kwa ujumla wamepokelewa vizuri ama ni wale ambao wanasema kwamba hiyo lugha ambao wanajifunza ni lugha hapa ni lugha hivi hivi tu?
Unajua vile vile profesa alivyosema, ukitazama tu ni vile tunaabudu sana hiyo lugha ya Kiingereza na kudunisha, yani kwa sababu ni lugha ya Kiafrika, ni lugha yetu.
Mm. Ya Kiingereza. Mhm. Naam.
Lakini mimi naweza kusema tu tutazame tu nchi ambazo zimeendelea, tutazame juu wanatumia lugha zao ama wanatumia Kiingereza.
Naam.
Hata wale wameendelea, Mchina, Wachina walikuja wakajenga barabara hapa, wakajenga hata reli ile pale.
Ndio. Ndio.
Aghalabu wengi wao hawajui kuzungumza Kiingereza. Sijui kama unafahamu hilo. Najua ni mwanahabari unafahamu.
Najua. Ni kweli?
Ushakutana nao, sio?
Naam.
Na hawajui Kiingereza.
Hawazungumzi Kiingereza kabisa, lugha yao tu.
Sasa wajua sisi sijui kwa nini tuna imani ama tuna itikadi ya kwamba lazima ujue Kiingereza ndio uonekane umeelimika. Sasa mimi nina swali moja tu.
Naam.
Je, yule Mchina ambaye hajui Kiingereza kweli ukimtazama vile anavyojenga ufundi wao, hajaelimika ama ameelimika?
Aha.
Hapo sasa hajui Kiingereza, lakini utanambia hajaelimika, na mmemtoa China mkamleta hapa mkamwambia mjengee reli, amjengee barabara, kazi ya uhandisi.
Mm.
Sasa na hajui Kiingereza.
Ndio.
Je, ameelimika ama haja?
Mm.
Ukijibu hilo swali ndio utajua nafasi ya Kiswahili inavyotakikana iingie vile inavyohitajika sasa.
Mm.
Ya kwamba si lazima mtu akielimika ajue Kiingereza, si lazima.
Ndio. Mm.
Nimekuonyesha Wachina hawajui Kiingereza na tunawakodisha, wanakuja wanatufanyia kazi.
Mm. Mm. Profesa, wewe bila shaka najua kwamba unatagusana hapa na pale na wataalamu wa Kiswahili katika kanda hii ya Afrika Mashariki.
Naam.
Hebu tuelezee hatua zilizopigwa kuhusiana na pendekezo kwamba lugha ya Kiswahili iwe lugha rasmi katika ukanda wa Afrika Mashariki nzima. Na je, ukiangalia tu kwa mtazamo wako, Kenya kweli tunaweza kuafikia lengo hilo?
Naam, kuna mapendekezo mengi ambayo yametolewa kuhusu nafasi ya Kiswahili Afrika Mashariki.
Ndio.
Na hivi sasa tunavyozungumza kuna kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki ambayo makao yake yako Zanzibar.
Naam. Aha.
Na pia kuna mapendekezo mengi ambayo yametolewa kuhusu Kiswahili kuchukua wadhifa wake mkuu kama lugha mojawapo za Afrika, za Umoja wa Afrika, African Union.
Afrika ndio. Aha.
Hayo ni mapendekezo tu. Hata kuna wakati mmoja ikapendekezwa kwamba Kiswahili kiwe mojawapo ya zile lugha za kimataifa ambazo zingetumiwa kutekeleza majukumu ya kimataifa.
Mhm.
Hayo pia ni mapendekezo.
Mm.
Lakini ukija katika nchi ya Kenya, naam, Kiswahili kiliambiwa kwamba ni lugha ya taifa, ni lugha ambayo inaweza kuwajumuisha Wakenya wote, na ni kweli ilifanya hayo yote kabla ya uhuru na baada ya uhuru.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini kile kitu kinachomtia dukuduku na kinachomtia simanzi kwa kweli ni kwamba baada ya kurasmishwa kwa katiba ya Kenya mwaka 2010 Agosti tarehe 27, wakasema kwamba lugha hii ya Kiswahili ni lugha rasmi.
Mm. Naam. Ndio. Aha. Rasmi, official language.
Naam, ukiangalia katika sehemu ile ya 7 katika nafikiri sura ya 2 sehemu ya 7 ibara ya 2, wakasema kwamba Kiswahili itakuwa lugha rasmi ya kwanza nchini Kenya, lugha rasmi Kiswahili, alafu pia na Kiingereza.
Naam.
Kwa hivyo Kiswahili kimepewa nafasi ya kwanza zaidi kuliko Kiingereza, kwamba Kiswahili ni lugha rasmi pamoja na Kiingereza.
Mhm.
Sawa, lakini Kiingereza kinachukua majukumu yote ya ule urasmi wa lugha nchini. Lakini ukiangalia Kiswahili, mapendekezo yale ambayo yako katika katiba, lazima mapendekezo yale ama lazima kifungu kile kiundiwe mswada na mswada huo upelekwe bungeni, ujadiliwe, ndio sasa Kiswahili kichukue na nyadhifa zake zote kama lugha rasmi.
Mhm. Mm. Mhm.
Tangu mwaka 2010 hadi sasa ni miaka mingapi imepita?
Miaka 7.
Miaka 7.
Miaka 7 sasa.
Naam.
Hatujasikia lolote, hatujasikia chochote, wala harufu ya huo mswada hatujui utachipuza lini. Sasa tujiulize hivi, miaka yote hii 7 Kiswahili chaambiwa kwamba ni lugha rasmi.
Mhm. Mm.
Ni kwamba hivi sasa kikiwa kwamba kimeshapitishwa katika katiba, naweza kwenda katika afisi yoyote ya kiserikali, naweza kwenda mahali popote nikaongea Kiswahili, nikaandika hata
Ndio.
Barua.
maombi ya kazi kwa Kiswahili, na yakaenda yakafanyiwa tafsiri kwa wale ambao hawajui Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Maanake kama Kiswahili ni lugha rasmi, basi lazima kichukue nafasi yake kama lugha rasmi, kisiwe kwamba kipo pale kimaandishi tu lakini hakipo.
Ndugu Babusa amenikumbusha jambo hapo, manake hata nikiangalia katika midahalo, kwa mfano midahalo hii ya urais, midahalo ya magavana, mambo yanaendeshwa kwa Kiingereza tu bwana.
Naam. Kiingereza.
Ina maana kwamba Kenya bwana ni watu wa Uingereza sana.
Wajua pale kwenye katiba imeandikwa tu kuwa Kiswahili ni lugha rasmi, tena ni lugha ya kwanza rasmi, alafu ndio Kiingereza, lakini hali haijabadilika, hali ni ile ile.
Naam. Lugha rasmi. Hali ni ile ile.
Sasa ukijiuliza, ukitazama vizuri, lugha rasmi inatakana iwe na majukumu gani? Lugha rasmi inatakana iwe hata ndio lugha ya kufundishia shuleni. Lugha rasmi iwe inatumika katika mikutano ya kazini.
Ndio.
Kwa mfano kampuni wameweka mikutano, wanafanya mikutano, kumbukumbu zile ama kwa Kiingereza wanaziita minutes, ziandikwe kwa Kiswahili.
Minutes ndio.
Barua za wafanyikazi ziandikwe kwa Kiswahili. Wizara zote mambo yao yote yawe kwa lugha ya Kiswahili. Sasa jiulize hayo mambo yanafanyika. Ukienda shuleni lugha ya Kiswahili ni somo tu. Sasa unajua ikiwa tu somo tu, ukisema somo ambalo linatahiniwa, si tofauti na vile ilivyoanza katika mfumo wa 844 ulipoanza, tofauti gani sasa? Kwa sababu ni somo linalotahiniwa sawa, lakini haitoshi ile kuwa somo linalotahiniwa kwa sababu katiba imesema ni lugha rasmi, kwa hivyo lazima ipewe nafasi yake. Nafasi yake Kiingereza bado kimepiku. Unajua tunaweza kulaumu Wakenya kuwa wanapenda Kiingereza, ndio, lakini baada ya kuandika, baada ile katiba kurasimishwa, ilikuwa inafaa sasa hatua zichukuliwe.
Ndio.
Unajua ukitazama Kiingereza vile kinavyofanywa, kila mtu yoyote akipitia katika huo mfumo wa elimu atafahamu Kiingereza zaidi kuliko Kiswahili.
Ndio.
Wacha nikuonyeshe mfano. Ukiwa shuleni uliposoma, mwalimu wa jiografia anakuja na kufunza jiografia kwa lugha gani?
Ndio. Kiingereza.
Anakuja wa hesabu anakuja na kufunza hesabu kwa lugha gani?
Kiingereza.
Kemia, hesabu, hayo hasa tayari pale.
Kiingereza.
Alafu tena Kiingereza kinafunzwa tena kama lugha. Sasa unaona sasa yani kimechukua nafasi kubwa sana.
Kama lugha.
Ukiangalia Kiswahili kimefinyiliwa tu pale somo moja tu, alafu ni somo hata wale walimu wa Kiswahili ukitazama kwa mfano mwalimu wa Kiingereza wale wanasoma vyuo vikuu wakimaliza wanaenda kufunza shuleni.
Ni kijisomo tu pale tu basi. Naam.
Mwalimu wa Kiingereza anafunza Kiingereza na fasihi ya Kiingereza, hapewi somo la ziada. Mwalimu wa Kiswahili anafunza sarufi ya Kiswahili na anafunza fasihi, kisha
Ehe. Ndio.
Na somo lingine.
anapachikwa somo la tatu.
Jiografia, historia.
Anaambia chukua historia hiyo. Sasa unaona sasa tunagandamiza, yani tunainua Kiingereza, tunazidi kugandamiza, yani tunaona tu ni kama
Kwa hiyo profesa, sisi ndio maadui wetu sisi wenyewe.
Huu ndio tunauita ukiritimba wa lugha ya Kiingereza.
Ukiritimba. Aha.
Ukiritimba wa lugha ya Kiingereza kwa sababu lugha zote kwangu mimi, lugha zote, na nafikiri kwa wataalamu wote wa lugha, lugha zote ulimwenguni ni sawa.
ni sawa.
Hakuna lugha iliyopiku nyingine. Unasikia? Kwa hivyo kama ni hivyo, basi lugha ya Kiswahili ipewe nafasi yake ile ambayo imekubalika kikatiba.
Naam.
Kutofanya hivyo kunatufanya sasa sisi tufikirie kwamba tunanyima Wakenya haki yao ya kikatiba, kwa sababu kujua ama kurasmishwa kwa Kiswahili kwa kweli ni haki ya wananchi kikatiba, kwa sababu ipo katika katiba. Lugha hiyo itumiwe katika mazingira rasmi kama alivyoeleza daktari, itumiwe katika mazingira rasmi. Isitoshe, tunakinyima haki Kiswahili kama lugha ya Wakenya, lugha ya watu wa Afrika Mashariki, lugha ya Afrika, lile jukumu lake. Kwa hivyo tunakiponza Kiswahili badala ya kukijenga. Na niseme pia kwamba
Ndio.
mtu yeyote, Mkenya yeyote aendapo katika nchi za ng'ambo, akiulizwa kule lugha yako unayozungumza ni lugha gani, hasemi Kiingereza.
Aha.
Kwa sababu gani?
Hasemi.
Hawezi kusema sababu kule kuna wenyeji wa Kiingereza.
Hasemi. Kuna wenyeji wenyewe.
Sasa utaanza kuvunjisha
Ni aibu,
Wenyewe ndio wale sasa.
ulimi namna gani?
ni aibu, atatahayari.
Sasa wewe ungejivunia Kiswahili, Kiswahili pia ukijui sasa.
Huna sasa Kiswahili chenyewe hukijui.
Huna na mwenyewe hukijui, wala salamu labda anaweza kubahatisha, hukijui.
Sasa
Utaambiwa basi hebu nijaribu kunifunza Kiswahili hicho mnachozungumza, hujui. Itakuwa ni aibu gani hiyo?
Kweli.
Kwa hivyo lazima tujisifie lugha yetu. Hiki ni chombo chetu wenyewe na lazima tujisifie chombo chetu kwa sababu kinatupa ule utambulisho wa kitaifa, Kinatupa ule utambulisho wa Uafrika wetu, kinatupa pia ule utambulisho wa utamaduni wetu na pia ule uasili wetu.
Ndio.
Kwa hivyo kile chombo ambacho tunakidharau ndicho hicho hicho ambacho wewe mwenyewe Mwafrika Mkenya unajivunia nacho na hukijui.
Profesa, kabla hujaendelea, kuna jumbe zinamiminika hapa kweli, watu wanafuatilia kipindi chetu wanasema kwamba kuna huyu anasema mimi nafanya kazi na Wachina hawajui Kiingereza hata chembe. Kazi wanafanya ndio utajua wamesoma juu, manake unapata wengi wao wana degree lakini hao sasa nachanganya Kiingereza na Kiswahili but huwa tunaelewana na wao kabisa. Okay, imeeleweka kwamba anasema kwamba wale jamaa Kichina ndio nakijua ni lugha yao, lakini wamesoma ulivyosema.
Wana elimu.
Jamaa amekujibu wana elimu.
Hawangeletwa Kenya kama hawana elimu.
Kama wangesoma.
Kuna huyu anasema kwamba neno maiti inastahili kuwa katika ngeli gani? Haya. Naam.
Mjadala wote.
Nomino maiti iko katika ngeli. Ase bwana, acha maswali. Naomba tuchangie kwamba changie kwamba ungependa vipi Kiswahili kisu. Maanake tukianza sasa darasa la nini?
Darasa la sarufi.
Bwana, la sarufi manake hicho ni kipindi kingine siku nyingine bwana. Mimi nafanya kazi hapana, hiyo nishasoma. Kiswahili kipewe kipaumbele. Asante sana. Hujataja jina lako. Wasomi wanadharau wenye hawajasoma. Hajataja jina lake. Kiswahili kimeharibiwa na waandishi na walimu. Wamekigeuza kikawa kigumu sana. Nyakati zetu kilikuwa rahisi. Kwa hivyo waandishi wa vitabu basi pia tena wanaponzwa hapa kidogo kwamba wana
Huwezi kuwalaumu waandishi ama walimu. Yenye kulaumu ni mfumo wa elimu.
Ndio.
Mfumo wa elimu. Huwezi kuwalaumu waandishi ama walimu kwa sababu waandishi na walimu wako ndani ya mfumo wa elimu.
Na anayesema hivyo ni Mkenya.
Ni Mkenya huyo.
Na je, katika Kiingereza, mbona hawajasema siku moja kwamba Kiingereza kinachozungumzwa ama kinachoandikwa katika magazeti ni kigumu?
Ni kigumu.
Mbona hawasemi hivyo? Mtu anaposimama akatoa mhadhara wake kwa Kiingereza, akatumia lugha kitaalamu, Kiingereza chenyewe, mbona hawasemi Kiingereza wanachotumia wasomi ni kigumu?
Alafu jambo kubwa vile nimesema ni mfumo, ni kuwa vile watu ama sote vile ukipitia shuleni unavyofunzwa Kiswahili, ukimaliza masomo pengine wewe mwenyewe uwe na bidii yako, hutaweza kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha, hilo ufahamu.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka nimesema unafunzwa kama somo, hupei muktadha wowote wa kutumia yale mambo ambayo mwalimu amekufunza darasani katika muktadha mawasiliano nje ya darasa. Kama Kiingereza nimesema, Kiingereza mwalimu wa Kiingereza anakuja anakufunza Kiingereza, mwalimu wa historia anakuja anakufunza historia kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo mwenyewe tayari unajua lugha ya Kiingereza katika muktadha wa historia, sajili ya historia.
Ndio.
Mwalimu wa biolojia naye akija anakufunza Kiingereza. Kiingereza gani? Sajili ya biolojia, ya sayansi.
Sajili ya biolojia. Naam.
Sasa ukimaliza ule mfumo wa elimu unajua Kiingereza kingi sana, hata mtu atakwambia kwa ni kigumu ama nini, kwa sababu umepitia wale walimu mbalimbali. Lakini Kiswahili je, ni yule mwalimu wa Kiswahili peke yake ambaye pia naye amepandishwa mzigo, kumbuka.
Peke. Alafu kuna huyu anaitwa Odhiambo Jafeth. Huyu anatupa taarifa kwamba kuna Odhiambo Jafeth amejishindia tuzo fulani katika mashindano ama zile tamasha za nyimbo kule Kakamega. Haya, huyu anasema kwamba ni kweli Kiswahili kitukuzwe, lakini kimedunishwa sana, ingawaje ni lugha ya taifa. Hata katika mihadhara mingi Kiingereza Kiswahili ni lugha yetu taifa na sio kuongeza ladha katika mazungumzo bla bla. Hajataja jina lake. Kuna huyu anaitwa Odhiambo Jafeth, hapana, anajirudia huyu, anatuma jumbe nyingi sana huyu jamaa. Sheng imeharibu Kiswahili, William Diego kutoka Kanini Maua. Alafu kuna huyu bwana anasema hase na watazama kutoka Kisii bwana, namuona huyu mwalimu Omar Hamis Babusa, rafiki yangu sana, hajataja jina, anaitwa Dan kutoka Kisii huko. Asante sana. Daktari, labda tu nikuulize kuhusu wewe mwenyewe umeridhika na namna ambavyo viwango vya Kiswahili katika vyombo vya habari nchini Kenya?
Hilo ni swala ambalo linahitaji mjadala mrefu sana.
Naam.
Lakini kwa kauli moja ningesema sijaridhika. Sijaridhika kwa sababu si wote wanapitia huo mfumo wa 844.
Ni mfumo huo huo mmoja.
Walimu kule darasani baadhi yao si walaumu, lakini baadhi yao wanaboronga lugha. Wanaofunza watoto msamiati, wanafunzi msamiati ambayo kwa kweli haieleweki, haijasanifishwa. Istilahi ambazo wanazua kesho ziko darasani. Kwa Kwa hivyo hatuna utaratibu mzuri wa kukuza Kiswahili kwa kweli nchini Kenya.
Ndio.
Kutokana na hiyo hali ambayo nimeitaja pale mwanzo. Tunadharau Kiswahili, mielekeo yetu ni potofu, ni hasi. Lakini tukija katika wanahabari, kuna baadhi ya maneno ambayo wanatumia labda bila kuuliza, bila kufanya utafiti, wakajua kwamba je, neno hili kwa kweli ni afiki kutumiwa katika taarifa ya habari ama vipi? Yapo mengi na singependa kuyasimulia hapa, ni mengi mno.
Yeah.
Kama lile ambalo nilikupigia simu nikakwambia, baadhi ya maneno hayo hutumiwa katika miktadha isiyofaa.
Mambo mengi tu. Ndio.
Kwa kweli hata ukiangalia mwenyewe unasema na huyu hili neno amelitoa wapi?
Aha.
Amelisikia tu labda barabarani, akalichukua mbio mbio akaja kulitumia katika taarifa ya habari.
Akachukua tu. Kwa hivyo ndio ule ukasuku wetu wanahabari kwamba
Aha, na kwamba unalitumia bila kulifanyia uchunguzi vizuri. Lakini niseme kwamba si makosa yao kwa kweli. Maanake hatuna chombo nchini Kenya ama Afrika Mashariki ambacho kingeweza kusanifisha na kutoa mwelekeo kuhusu matumizi rasmi. Sisemi matumizi ya Kiswahili kikawaida, matumizi rasmi ya Kiswahili katika uandishi, katika taarifa rasmi za habari kama hizi.
Naam. Rasmi.
Kwa hivyo siwezi kuwalaumu kwa kweli. Hatujapawa nguvu hizo za kufanya mambo kama hayo bado.
Haya, wacha.
Tunangojea katiba ya Kiswahili kiweze kurasimishwa kikatiba, ichukue nafasi yake.
Hata kama sheria ingewekwa, kwa mfano, kama vile ukiona nafasi ya kazi imetangazwa kwenye gazeti, huwa wanasema lazima uwe unajua lugha ya Kiingereza, na ukienda kwenye nafasi ya kazi pia unahojiwa kwa lugha ya Kiingereza.
Naam.
Lakini wangesema pia kazi yoyote ile ni lazima uwe unafahamu Kiswahili. Alafu ukienda kwenye mahojiano pia wakuhoji kwa lugha ya Kiswahili, ungeona tu Wakenya wenyewe pia wangesema hii lugha, wangebadilisha mielekeo.
Kwa Kiswahili angemakinika.
Yaani ionekane ya kwamba kama sijui Kiswahili kumbe nitakosa kazi. Na pengine kazi kama meneja ama kazi kawaida tu ya karani. Lakini unaambiwa lazima ujue Kiswahili kwa ufasaha. Alafu makosa mengine ambayo tunafanya, samahani profesa, ni makosa ambayo tunafanya pia ni vile walimu wanavyoajiriwa.
Kwa ufasaha. Ndio.
Samahani nitasema hilo.
Aha.
Walimu wanavyoajiriwa ni kuwa unajua mwalimu anapoajiriwa, kabla hajaajiriwa itakuwa vyema umchukue yule mwalimu mpeleke darasani afunze akitazamwa, alafu atathminiwe, aangaliwe kama anajua kutamka maneno sahihi, kama anajua lugha sahihi, kuliko useme tu oh, amesomea shahada kadha kadha, basi tumpe tu alafu sasa.
Ndio. Aha.
Lakini njia ya kuajiri walimu pia nayo ina makosa. Kwa hivyo ukienda pale kwenye mahojiano, wewe unatoa tu vyeti vyako pale. Frank umesomea nini? Na vyeti vyangu pale ukisoma pale vyeti, basi unasema
Vitu vyangu ndio hivi hapo. Basi.
Umepata.
enda darasani.
Asanteni sana manake kipindi kinanoga, alafu muda si mrefu tutakuwa tunachukuliwa, tunaenda katika mapumziko mafupi kidogo. Tupumue, lakini kumbuka kwamba leo hii tunazungumza kuhusu lugha ya Kiswahili. Mpenzi mtazamaji, jumbe zenu zinamiminika hapa mkisema kwamba kweli mnasikitishwa na namna ambavyo lugha hii inavyotumika hapa nchini Kenya katika vyombo vya habari, madarasani na kadhalika. Kwa hivyo ningependa nichukue pumziko fupi, lakini baadaye tukirudi, basi Profesa Clara Momanyi na Daktari Miss Omar Babusa watakuwa wanatuchanganulia mambo mengi kuhusiana na lugha hii teule ya Afrika Mashariki. Jina langu ni Frank Otieno, kipindi hiki ni Dau la Elimu. Usiende mbali.